Yes bana, wanamuita David Adeleke Adedeji Omobobolom all the way kutoka pale nchini Nigeria. Msanii kutoka Nigeria anaitwa Davido na msanii kutoka pale nchini Tanzania anaitwa Diamond Platnumz Simba. Ni wasanii ambao waliweza kushiriki katika Jumamosi ya wiki iliyoisha birthday party ya Richard Amuakwa, bilionea na mmiliki wa kampuni ya Oyo Microfinance, na ni siku ya sherehe, amini ya kumbukiza kuzaliwa ya bilionea mmoja mkubwa pale nchini Ghana, na ni habari ambayo imeweza kushtua watu wengi baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza kwamba alilipwa zaidi ya dola 600,000 sawa sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.6. Lakini kwa upande wa David Adeleke Davido amelipwa zaidi ya dola za Kimarekani 500,000 sawa sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.3. Sasa just imagine guys, ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kumzidi mapato ama ile rate ya kiwango cha kulipwa kwa show msanii ambaye kafanya collab na wasanii wakubwa duniani, namzungumzia Davido amefanya ngoma na Chris Breezy. Lakini kwa habari ambayo imeweza kuwashtua watu ni kwamba msanii kutoka pale Ghana ambaye ni sehemu ambapo tukio hili la birthday party liweza kutokea, namzungumzia Shatta Wale ambaye ameweza kuclaim kwamba kuona what it is kwamba Diamond Platnumz na Davido wameweza kulipwa mkwanja mrefu ambao yeye kwa upande wake Shatta Wale alizungumza, aliwish kwamba kuona wasanii wa pale pale nchini Ghana kama vile Sarkodie ambaye naye pia alitumbuiza pamoja na yeye mwenyewe Shatta Wale wangeweza kuchukua mkwanja mrefu kuwazidi mastaa hao ambao sasa hivi tunaona kwamba wameweza kubrag kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha kwamba waliingia pale Ghana, lakini pia wakaweza kupata mkwanja mrefu. Sasa ni issue ambayo ina trend sana pale nchini Ghana na baadhi ya mashabiki wameweza kumvaa Shatta Wale wakimwambia kwamba asiwe na ile envy, kwamba kuona wivu kuona Diamond Platnumz na Davido wameweza kuchukua mkwanja mrefu zaidi ambao sasa hivi umekuwa ni kama nightmares na inazungumziwa sehemu mbalimbali. Lakini pia huyu bilionea Richard Amuakwa akiwa na trend kwenye peji mbalimbali duniani baada ya kumpokea Diamond Platnumz. Tuliona ile great reception akimpokea na gari aina ya Rolls Royce. Diamond Platnumz ameondoka Bongo na Rolls Royce, lakini kufika pale Ghana bana, huyu bilionea aliweza kumpokea ama kumpick na gari aina ya Rolls Royce. Lakini pia isha kulipwa mkwanja mrefu pia imezingatiwa baada ya watu kuzungumza design kama Diamond Platnumz anaondoka, yani kwamba anakuwa msanii mkubwa na kuwapiga chini baadhi ya mastaa wengi duniani. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwanaje wiki ambacho kina trend, lakini pia hii wiki ambayo imeisha kwa Diamond Platnumz kuwa msanii ambaye amelipwa pesa nyingi na akimshusha chini David Adeleke Adedeji. So guys, bye bye, lakini pia sawia hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye, ciao.